سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمني نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
Binadamu ambaye yuko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa sawa na mtu anayeishi porini, ni sawa sawa na mtu anayeishi kwenye matope. Uchoyo umemjaa, kibri kimemjaa, hasadi imemjaa, ana kila maovu, haini mkubwa kama yeye hakuna, kwa sababu ameifanyia khiana nafsi yake, na hakuna khiana kubwa kama mtu kuifanyia khiana nafsi yake. Na kuifanyia khiana nafsi ni kufanya mambo ambayo yatakuingiza motoni siku ya Kiyama. Ikiwa wewe umeamua kuchukua msimamo huo ulionao kwa sababu ya hali fulani ambayo imekukuta na hukuweza kujinasua nayo, isome Qur'ani kwa mazingatio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia ewe Muhammad visa vizuri vizuri. Ndani ya Qur'ani kuna visa vizuri vizuri vya watu wakubwa wakubwa ambao wamefikwa na kama au kuliko hayo yaliyokufika wewe. Isome uangalie misimamo yao waliokuwa nayo. Ikiwa anayekusumbua ni mwanamke au ni mwanamume mzuri ambaye amekuita mwenyewe ukaona huna njia, lazima umuitikie. Mwangalie Nabii Yusuf alayhi salam alivyoitwa na mwanamke wa mfalme, na mwanamke wa mfalme akaandaa mazingira. Kuna nafasi kama hii aliyoipata Nabii Yusuf alayhi salam, kuitwa na mwanamke si wa kawaida, mwanamke mzuri, mwanamke wa mfalme, ana kila kitu. Qur'ani inasema waghallaqatil abwaba, sio aghlaqat, sio amefunga mlango kawaida, ghallaqa, ameutia makomeo, amani inapatikana kila kitu. Waqalat hayta lak, akamwambia Nabii Yusuf njoo, njoo Nabii Yusuf, mimi niko tayari kwa ajili yako. Alisema nini? Qala ma'adha Allah, akasema najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na uovu huu. Yule mwanamke alikuwa yuko mbali na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yusuf akamwambia lile linaloingia katika akili yake, innahu rabbi ahsana mathwai, hakika mlezi wangu mimi mumeo ameniweka vizuri hapa kwako. Kisha akampeleka sasa, akampeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu la yuflihu adh-dhalimun, kwa hakika madhalim hawafanikiwi. Na visa chungu nzima vipo ndani ya Qur'ani kutokana na hali mbalimbali ambazo zinawakuta watu kama tutakavyoona mbele insha Allah.
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمني نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.